Habari za leo mpendwa wa mtazamaji, ninakukaribisha katika tafakari ya neno la Mungu, ambapo tutatafakari tu neno moja ambalo yawezekana ziko nyakati ambazo unakutana na hali ya kuwa na hofu ya maisha yako. Hofu yaweza kutokana na mambo mengi. Yawezekana ni mambo ya kiroho, yawezekana ni mambo ya kimwili, yawezekana kuna mambo fulani yanatishia usalama wako kazini, yawezekana ni mambo fulani yanahusiana na hali yako ya uchumi. Basi yawezekana pia ni mambo ambayo yanahusiana na mahusiano ndani ya familia yako, ikiwa ni wewe na mkeo, wewe na mtoto, au wewe na jirani yako, wewe na rafiki yako. Ziko nyakati ambazo unakutwa na hofu. Ni kwa nini unakuwa na hofu katika nyakati hizo? Hebu na tufumbe macho tuweze kuomba. Asante Mungu wetu kwa wasaa mzuri tena ambapo tunahitaji kutafakari neno lako kuhusiana na hofu. Hebu tusaidie, kwani wewe hukutupatia hofu, bali hofu chanzo chake ni mwovu. Nena nasi sasa tuweze kutambua na tuweze kuiepuka hofu mara inapokuja katika maisha yetu. Tumeomba na kushukuru kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Chanzo cha hofu ni nini? Ni swali ambalo ningependa tupite pamoja katika mafungu kadhaa kuona ya kwamba hofu ni nini, kwa nini kuna wakati tunakuwa na hofu, na tufanye nini kuweza kuepukana na hofu katika maisha yetu. Tukisoma katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 3 fungu la 4, inatuonyesha ya kwamba mwanzoni kabisa baada ya uumbaji kufanyika, muasisi wa dhambi, yaani Shetani, alizusha hofu miongoni mwa wale wazazi wetu wa kwanza. Shetani anawasisitizia na kuwahimiza ya kwamba hawatakufa, na hilo neno ndilo lilileta shida katika maisha ya mwanadamu. Lakini tukienda fungu la 9, Mungu anapomuuliza Adamu yuko wapi, Adamu anajibu kwa kujitetea kwamba, fungu la 10, ya kwamba nalisikia sauti yako toka bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Haya maneno yote yanatuthibitishia ya kwamba mwanzo kabisa wa uumbaji Shetani alisababisha hofu ndani ya Adam na Hawa baada ya kuwa tu wameasi maagizo aliyokuwa wameelekezwa. Katika siku ya leo naomba tutafakari fungu letu ambalo linasimamia somo hili, fungu ambalo linatoka kitabu cha Timotheo wa pili na sura ya 1 na fungu lile la 7. Timotheo wa pili sura ya 1 na fungu la 7, nayo inasema, maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Unapotafakari neno hili, Mungu mwenyewe anatupenda, na neno la Mungu linatuonyesha ya kwamba Mungu hakutupatia roho ya woga, isipokuwa alitupatia roho ya upendo, kwa sababu Mungu mwenyewe ni upendo. Mwanadamu anapoingiwa na hofu, ni mambo kadhaa yanahusika pale. Kama tulivyosoma katika mafungu ya mwanzo, tumeona ya kwamba mwanadamu anakuwa na hofu sababu ya dhambi. Mwanadamu anakuwa na hofu kwa sababu muasisi wa dhambi katika ulimwengu huu ni Shetani, kama tulivyothibitisha katika maandiko ya kitabu cha Mwanzo sura ya 3 fungu la 4 na lile fungu la 9 na la 10. Kwa hiyo basi, maana yake ni nini?
Siku zote shetani amekuwa ana madai ya kwamba mwanadamu yeyote anayehitaji kuambatana na Mungu, mwanadamu yeyote anayehitaji kuonyesha anampenda Mungu, siku zote shetani ameleta sauti yake ya kusema ya kwamba wewe ni muovu na katika jambo hili haiwezekani ukapita salama. Na hayo maneno yanapoingia moyoni mwa mwanadamu ambaye amepoteza utii wake kwa Mungu wake. Na nikisema kupoteza utii, ninamaanisha ya kwamba mwanadamu anapopoteza utii kwa sheria za Mungu na maelekezo yake, kama ambavyo Adam na Hawa walimuasi Mungu wakashindwa kutii, wakavunja maelekezo, wakaanza kuingiwa na hofu, ndivyo alivyo mwanadamu wa leo, ya kwamba ziko nyakati tunazungukwa na dhambi nyingi, na ukisha kuwa na dhambi unashindwa kutafakari ukuu wa Mungu, unashindwa kutafakari uwezo mkubwa alio nao Mungu wetu, unashindwa kutafakari juu ya upendo wa ajabu aliyotupatia Mungu, kwanza wa kumtoa mwana wake kutufia dhambi zetu ili tuhesabiwe haki. Lakini jambo la pili ni kusahau ya kwamba kwa upendo wa Mungu wa ajabu sisi tulio wa dhambi tunaitwa wana na binti za Mungu. Tukisha kuwa na dhambi, mawazo na kumbukumbu ya hizo ahadi za Mungu tunasahau, na hivyo tunakwenda kuanguka katika dhambi. Na tukishaanguka katika dhambi tunajawa na hofu. Mpendwa mtazamaji, elewa kwamba hakuna jambo lolote lililo gumu linalomshinda Mungu. Kumbuka ya kwamba Mungu ni upendo. Unaposhindwa kumpenda Mungu, elewa hofu itakuwa sehemu ya maisha yako. Ukimpenda Mungu, utaheshimu maagizo yake. Ukimpenda Mungu, utazishika amri zake. Ukimpenda Mungu, utawapenda ndugu, jamaa na marafiki. Siku moja Yesu aliulizwa ya kwamba ni amri gani iliyo kuu katika Torati. Yesu alijibu kwa kusema ya kwamba, hapo utaenda kusoma kitabu cha Mathayo sura ya 22 mafungu ya 36 mpaka 40. Yesu anajibu ya kwamba amri ya kwanza ni kumpenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Na ya pili akasema ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Hapa Yesu alifafanua kile ambacho alikitamka na akimweleza Musa katika kitabu cha Kutoka sura ya 20 ya kwamba pale Musa alipewa amri 10 za Mungu, amri ambazo zilikuwepo tangu hata ulimwengu haujawepo, amri ambazo ni maelekezo ya Mungu kwa wanadamu. Hivyo Yesu anapomfafanulia huyu mpendwa, anamwambia kwamba ili mwanadamu aweze kuonyesha na kudhihirisha upendo wake kwa Mungu na kwa wanadamu, amepaswa atii amri zote 10, akiweka ufafanuzi ya kwamba kwanza mwanadamu amepaswa kumpenda Mungu, na amri zinazosimamia kumpenda Mungu ni amri ya kwanza mpaka amri ya 4. Na anaposema mwanadamu, amri ya pili ni amri ya kumpenda jirani yako kama nafsi yako, Yesu anaonyesha wazi ya kwamba amri ya 5 mpaka ya 10 ni upendo wetu kwa majirani zetu, kwa wanadamu wenzetu. Inakuwaje umpende Mungu wako wakati jirani, ndugu, jamaa, rafiki haumpendi? Unayeishi naye unamchukia, wakati huo huo unadai wewe ni Mkristo, wewe ni muumini, wewe unampenda Mungu. Hebu tusiwe wanafiki. Upendo wetu kwa Mungu wetu utadhihirika ikiwa tunampenda Mungu, tunawapenda ndugu na jamaa zetu. Na ikiwa huna upendo, tambua ya kwamba hofu itakuwa sehemu ya maisha yako, kwa sababu utakuwa ukiishi kinafiki. Hata ukienda katika nyumba za ibada, unaenda kinafiki kwa sababu huna upendo halisi utokao kwa Mungu wako. Katika siku ya leo nikukumbushe ya kwamba ukitaka kuishinda hofu, basi mpende Mungu. Ukitaka kuishinda hofu, basi piga vita, mruhusu Mungu akushindie dhambi. Utakapokuwa umefanikiwa kuishinda dhambi kwa neema ya Mungu, kwa uwezo wa Mungu, kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, basi hofu haitakuwa sehemu ya maisha yako. Twende pamoja nami katika kitabu cha Yohana, Yohana sura ile ya kwanza na Yohana wa kwanza sura ya 4 fungu la 18 mpaka lile la 19. Katika pendo hamna hofu, lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu, kwa maana hofu ina adhabu, na mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo. Mpendwa, neno la Mungu linatukumbusha ya kwamba katika pendo hakuna hofu. Maana yake ni nini? Ikiwa umekamilishwa katika pendo la Mungu, kama una upendo ambao sio upendo wa kinafiki, hofu haitakuwa sehemu ya maisha yako. Siku zote utaishi ukitenda mapenzi ya Mungu. Siku zote utaishi ukisalimisha maisha yako kwa Mungu wako. Na ikiwa maisha yako yamesalimishwa kwa Mungu wako, ni lazima utakuwa una ujasiri wa kupambana na jambo lolote lililo mbele yako. Katika maisha ya sasa, watu wengi tumezungukwa na hofu. Na siku ya leo ninakukumbusha ya kwamba salimisha maisha yako kwake, na ndipo utakapokuwa salama. Fanya bidii ya kujua mapenzi ya Mungu kwako. Fanya bidii ya kumwomba Mungu akufundishe kutenda mapenzi yake. Kamwe usije ukaishi ukiangalia matendo ya wanadamu wanaokuzunguka, kwa sababu wote wamepotoka, wameoza, wote pia hakuna atendaye jema, la hata mmoja. Kwa hiyo huwezi ukajilinganisha na mdhambi mwenzako. Hebu jilinganishe na upendo wa Kristo, ndipo utajua ya kwamba umesimama upande gani. Na mpendwa, nikutie moyo ya kwamba ikiwa utajilinganisha na Yesu Kristo, utajilinganisha upendo wako na Yesu Kristo, siku zote utajiona ya kwamba umepungua, hufai na unahitaji neema ya Mungu. Lakini ukijilinganisha na kiongozi wa kanisa, kiongozi wa imani unayoifuata, basi siku zote utajiona umekamilika. Mpendwa, ni kukumbushe ya kwamba ili tuishinde hofu, hata kama tunapita katika changamoto za namna gani, mwamini Mungu, mpende Mungu kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote, na jirani yako mpende kama nafsi yako. Mtangulize jirani yako kuliko yale yaliyo ya kwako, na Mungu atakuhesabia haki. Siku zote kumbuka, hofu huletwa na mwovu. Hofu huletwa na dhambi ambazo zinatuzunguka. Hebu kwa neema ya Mungu muombe Mungu akuwezeshe kushinda dhambi. Ukiwa mshindi wa dhambi, Hata kama ni magonjwa, hata kama ni uchumi, hata kama ni changamoto ya namna yoyote, hatutaogopa kwa sababu sisi tumejisalimisha mikononi mwa Yesu na Yesu ndiye anatupigania. Hebu siku ya leo mfanye Yesu awe kiongozi wako katika maisha yako. Aliishinda dhambi kwa kifo chake msalabani, na sisi tunashinda katika jina lake. Mungu akubariki unapotafakari neno hili katika jina la Yesu Kristo. Hebu na tufumbe macho tuweze kuomba. Baba Mungu mtakatifu uishiye juu mbinguni, asante kwa upendo wako kwetu. Asante hata kwa neno lako linalotukumbusha ya kwamba chanzo cha hofu ni mwovu shetani. Katika siku ya leo ninaomba uweze kumbariki yeyote ambaye atapata fursa ya kusikiliza somo hili, ya kwamba aishinde hofu kwa kutenda yaliyo mapenzi yako. Wapo watu wengi wanapitia changamoto za namna mbalimbali. Wapo ambao wana changamoto ya hofu ya kupoteza kazi, lakini wapo ambao wana hofu kulingana na afya zao. Yumkini wapo ambao wameathirika na magonjwa mbalimbali. Mungu, katika siku ya leo wote tunawaweka chini ya ulinzi wako na uponyaji wako, ili ukawaponye na wakarejee katika hali zao. Lakini Baba, wapo ambao wanazo changamoto za kiuchumi. Wapo ambao wana hofu kwa sababu mahusiano yao na wapendwa wao yameingia katika mgogoro. Mungu wa mbinguni, tunaomba wote kwa pamoja waongezee imani ya kukupenda wewe na kukutegemea wewe. Naamini yote utayatenda sawasawa na mapenzi yako. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen.